Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Atukuzwe mfalme. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hilo ndilo jina langu ambalo Mungu Baba amenipatia, jina la kazi ya kuwatoa watu katika mateso, jina la kuwakomboa wanyonge, jina la kuweka huru walioonewa, jina lenye uzima wa milele, jina lenye kupeleka wanadamu paradiso, jina lenye kuwaondolea wanadamu dhambi, jina lenye kuwatakasa wanadamu. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Hilo ndio jina takatifu. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Nasema Mungu chini ya jua kwa sababu Mungu yuko chini ya jua. Ameweka makao ndani ya mwili wa mwanadamu. Kaweka makao ndani ya mwili wa mwanadamu ili mwanadamu kumpa ukombozi, mwanadamu kumsamehe dhambi, mwanadamu kumpeleka paradiso, kusifu na kuabudu. Ameweka makao ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye ni Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua ameweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Pewe sifa Mungu chini ya jua. Kwa sisi tulioko chini ya jina hilo, tusilale, tusilale, tuchangamke ndani ya roho zetu, tukimbie dhambi. Jina hilo litutendee haki, litende haki jina hilo. Tumepata jina teule, jina takatifu, jina lenye nguvu na mamlaka. Tumepewa na Mungu ukombozi wa hali ya juu. Nani atakugusa wewe? Umemvaa Zumaridi. Nani atakugusa? Hata kama atakuwazia kukuloga, yale mawazo yake tu anaungua. Yale mawazo kabla hajachukua dawa kuloga wewe, yale mawazo yake tu anaungua. Sadiki, tembea na ile imani. Mungu anang'oa. Mungu anashindwa kutenda maana akiangalia misimamo ya imani haimo. Sasa anatendaje? Sitakufa na kisukari. Sitakufa. Mimi ni mzima. Tembea na imani hiyo watumishi. Huyu ni Mungu. Kama anakausha chura, anakausha nyau, tunaona. Nyau unakauka na mashahidi wakiwemo. Watu wanakuja na maupele, kwa siku tatu upele unaanza kuisha. Sasa hivi nimeinuliwa kwa kiasi cha ajabu, maana naelekea mwishoni. Imani na tembea na imani. Si labda, toa labda. Toa, choma takataka hiyo kwako. Hiyo ni takataka, inazuia uwepo wa Mungu, inazuia nguvu ya Mungu, inazuia huduma yako isiende mbele. Unaona matendo makuu Mungu anatenda, sema labda nitapona. Umejiwekea ugonjwa mwenyewe. Sidhani kama nitapona ugonjwa wangu, umeshaweka wako, unatokaje? Ugonjwa wangu mama, na ugonjwa wangu hautoki. Maana hata kama nikiomba mpaka machozi ya damu, umeshasema ugonjwa wangu. Sasa nakutoleaje? Umeshaweka ugonjwa kama mume wangu, hata mume wako inafikia hata nakuacha. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Tuwekeni msingi, tusijijengee mambo ambayo hayana msingi. Jijengee baraka. Hata kama unalala njaa, jenga baraka. Hata kama unalala njaa, tunakwenda kuifanya sasa dunia iwe kitu kimoja. Dunia inakwenda kuwa kitu kimoja. Ulimwengu wote unakwenda kuwa kitu kimoja. Dunia nzima inakwenda kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo lazima sisi tunaoingia ndani ya maombi hayo, ni maombi mazito, watumishi wa Baba. Ni maombi ya kwenda kuinua wanyonge sasa. Ni maombi sasa ya kuinua maskini sasa. Ni maombi ya kwenda kubarikiwa watu waliolaaniwa sasa. Ni maombi ya kwenda kuwapatia watu majibu ya shida zao. Ni maombi ya kwenda kuwapaka wanadamu mafuta. Ni maombi ya kwenda kuwapumzisha wanadamu shida zao. Ni maombi ya kuwafuta wanadamu machozi waliolia kwa miaka mingi. Ni maombi ya kwenda kujitukuza Mungu katika uso wa dunia. Ni maombi ya kwenda kujulikana mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho katika uso wa dunia. Yoyote yule ambaye anajitambua, mimi na roho hii ndogo, usiingie. Unajitambua kabisa, mimi na chuki na mtu, usiende kuhamisha maombi, utapigwa laana. Ndio maana sasa nawajenga imani, nawasimamisha imani kabisa. Tunaingia kwenye maombi kumuomba Mungu, lazima aonyeshe watu wote duniani waone Mungu amekuja kwa hali ya kuwasafisha wanadamu sasa. Haiwafalme Zumaridi. Tusimame wote tuwe kitu kimoja. Mungu anakwenda kuikomboa dunia. Anakwenda kuwafuta machozi wanadamu waliao. Anakwenda kuwafuta. Naongea. Wewe unalia, unaenda kufuta machozi. Unalia mama, baba, kaka, kijana. Unakwenda kufutwa na Mungu aliyekuumba. Mungu anakuja kwa kasi ya ajabu. Anakuja kwa matukio, anakuja kwa matendo, kwa matukio na kutufanya dunia yote kwa kitu kimoja. Sema amina Bwana Mfalme. Hakuna cha mganga atakayebaki kuagua. Hakuna cha mchawi atakayebaki kuloga. Mimi nakwambia, hakuna cha mganga atakayebaki na kilinge chake cha kuagua. Ataukimbia uganga wake, atamkimbilia Mungu. Hakuna cha mchawi atakayeendelea kuloga. Nakwambia, Mungu anakuja kuiatamia dunia namna hii. Hakuna atakayebaki kuwa mlevi. Wanadamu wote watakimbia. Ninakwambia. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Maana pombe ni kichochezi cha ugomvi duniani. Maviwanda yanapenda kufungwa. Mimi nawaambia, wachawi wote watarudisha mikoba. Waganga wote watachoma mikoba yao ya uganga. Mungu anakuja kuwarudia watu wake waliolia kwa muda mrefu, walioteseka kwa muda mrefu, hawana majibu. Anawaletea majibu yenu dunia. Anawaletea Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme. Hapa natoa utabiri. Kanisa, sema amina kanisa. Hapa natoa utabiri. Dunia yote mnaenda kufutwa machozi. Mnalia sana. Mnasema Mungu haupo, Mungu yupo. Mnasema Baba hayupo, tunateseka. Mungu uko wapi? Mungu nini? Mpaka wengine mtukana Mungu, mpaka wengine wajinyonga kama Mungu hayupo. Maisha magumu mpaka mnajiua. Mungu yupo, ulikuwa hujafika wakati wake na majira. Mungu yupo, ulikuwa wakati wake, saa na majira ya kumsaidia mwanadamu yalikuwa hajatimia. Sasa majira, saa na wakati unaenda kutimia. Dunia yote, dunia yote, sijasema Tanzania, dunia yote mnakwenda kumuona Mungu mbele ya macho yenu. Kwa Bwana kanisa, ndivyo ilivyo. Tunataka wanaojulikana. Kama kweli na nguvu ya Mungu, tutoleeni watu wanaojulikana. Sema tutolee watu, mnaenda mnamweka, mnampaki mtu ni mapori huko. Unampaki mtu maporini, unampaki ndani ya siku kadhaa, unamvisha manguo yamechanika chanika, alafu unasema kwamba eti Mungu amemtoa. Msukule gani anaweza katoka pale pale akaanza kuandika? Tunataka mtu anayejulikana. Sio watu wetu mnaenda kuwaokota mnawapa hela mnasema eti msukule. Miujiza hii hatuyataki. Watu walioondoka duniani maarufu wapo. Wamechukua katika mkono wa shetani wapo. Tutoleeni. Na kama hamwezi, mwachie Zumaridi hiyo kazi. Kote huko mtoto anatembea tu, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Funiki. Piga kichwa moto. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Mwambie jirani yako vumilia. Mwambie vumilia. Majaribu unayopata yote vumilia. Umebakiza kitambo tu, utacheka kicheko mpaka mbinguni. Machungu ulionayo yanaenda kugeuzwa kuwa machozi ya furaha. Watu mtalia, mtalia machozi ya amani, sio machozi ya kwamba na njaa. Yaani njaa hautaifikiria. Sio machozi ya kama tembea kwa mguu, machozi ya furaha. Baba umetulipa. Tumeishi katika umaskini miaka mingi sana. Tumeishi katika mambo mabaya miaka mingi sana. Tumeishi maisha mabaya magumu ya matopa, tunaziakiwa na watu na Mungu wa kweli, mbona hatuoni? Baba umetuona. Machozi ya furaha.
Hey, wewe subiri. Yaani wangekuwa wanajua watumishi wa wachungaji wangeshuka kabla. Mimi nawaambia. Maana sasa utanitafuta wataniona. Alikuwa halali. Alhamisi anasema kama mama yake watu ambia kwamba alikuwa akilala hivi, mwili unatoka maji, wanabadilisha malalio yale, wanaweka mengine, yanatoka maji mautelezi, yani maji yale ya kuteleza yanaloana kabisa kama mtu amekojoa, yanaloana kabisa. Wanambadilisha, wanatoa yale maji, akilala tena anamwagika tena maji kwenye mwili, aniambie mwili unamwaga maji haya, maji mautelezi kama mlenda, maji yanatoka tena.
Hapana, hayatoki.
Alhamisi na nimwani msimamishe hapa, maana nilimwambia mama yake naomba nikae naye akae hapa kanisani. Nilimuomba kabisa kama naomba akae hapa ili apate tiba kabisa, ili uone sasa kama huyu ni Mungu au nani. Ni maji tu ambayo tumemwombea, maji, mafuta, sabuni na nini na mswaki na dawa ya meno. Ametumia dawa na dawa, waganga na waganga, hospitali hospitali, lakini kwenye ramani ilipokuja kusoma, acha wewe aitukuze ufalme wa Zumaidi. Maji tu tukayabariki maji, tukabariki mswaki, tukabariki mafuta, tukabariki akatumie. Usitumie dawa zozote za kienyeji, tupa. Tumia haya, tumia ya maji. Kaenda kutumia maji utumishi wa Mungu, Alhamisi kaoga tena, akasema ni ilala kama mtoto, lakini nilikuwa sali kila siku. Ijumaa kaoga, Jumamosi jana kaoga ya tatu. Cheki. Kama unataka upate picha yake, mtafute huyu akuonyeshe picha ya huyu kipindi anakuja. Na sasa hivi muangalie. Hii ni hatua ya kwanza. Na hii hatua mtumishi wa Mungu ndio mpige. Sawa? Ile hatua ya kwanza ile unayo. Tena uje umpige hatua hii alionayo. Tuzidi kuendelea kumpiga. Acha watumishi wa Baba. Kakae. Huyu ni Mungu. Mama yake alikuwa anakatakata hapa. Jamani, sasa mimi kule nyumbani niko peke yangu. Naambia wewe mama wewe. Huyu ni Mungu. Mkae akae hapa. Tumuombee apone haraka haraka. Yeye mwenyewe mama yake alivyomuona mtoto amebadilika, twende kakae huko huko. Twende twende twende. Alifikiri kama labda ni kama ni kule alikopitia. Alipoona mtoto amebadilika siku tatu, kabadilika kawa hivyo. Yeye mwenyewe akanyoosha njia na mabegi amekuja. Twende, huyo ni Mungu, twende. Tukakae hapo hapo kabisa mwanangu. Upone. Wamekuja na nguo zao. Sema amina mwana ufalme Zumaidi. Atukuzwe ufalme Zumaidi. Mama yake sasa nani atamhudumia? Mimi kule nyumbani mimi niko mwenyewe. Nikiwacha mtu itakuwaje? Huyu anatakiwa kuhudumiwa kwa sababu anamwaga maji mno mwili wake. Na ile maji naye atayafua. Mimi ndio nakuwa nafuafua mimi. Yaani yeye hata kushika nguo kufua hawezi, kapasuka mpaka huko kwenye viganja. Na atakuwa anamhudumia sasa. Kama mama njoo mwenyewe hapa naanza kuhudumia mama. Sisi tunakuhudumia maombi. Yeye ya kufuafua, wewe ndio mzazi uje ufuefue mwenyewe. Wewe ndio mzazi anaanza kufulia nguo za mtoto wako. Njoo wewe ndio utafua hapa. Sisi tunakuhudumia tu mambo ya chakula, mambo ya malazi na maombi. Kufua fua, njoo wewe utakuwa unafua. Maana hajiwezi kufua, kama atajiweza. Ila njoo kwanza. Baada ya muda kidogo atafua mwenyewe. Sasa ile sasa hivi tayari anaweza kufua. Siku tatu tu. Tayari anaweza kufua. Sema amina mwana mfalme Zumaidi. Tusichezee neema hii watumishi wa Baba. Tusichezee neema. Siku tatu mtu anafunguliwa. Kateseka zima tangu mwezi wa tatu tena ameugua. Ukimwangalia hivi dakika ugua miaka 30 ule ugonjwa. Lakini kaugua miezi 7. Sasa alituvulia mpaka kutuimuona mpaka huku mpaka kutu alituvulia mgongo, sema jamani huu mgongo wa binadamu. Tukijiangalia sisi tumekaa hapo tuna ngozi nzuri tu. Angalia ule upigwa kipande. Na akapigiwa shule, mashule ya boarding haya. Kapigiwa boarding shule pa wakabidi wamrudishe. Sema amina mwana ufalme Zumaidi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua watumishi wa Baba. Simameni kabisa,
Shuhuda, shuhuda.
Lakini pia namshukuru Zumaridi tena, maana mimi toka nimezaliwa sijawahi kukemea hata pepo akatoka, wala kumwombea mgonjwa akapata nafuu, sijawahi, zaidi ya kutumia Panadol tu kumtuliza mtu, na unesi wangu wote sijawahi. Lakini ilikuwa siku ya ile mvua ya kwanza, ilinyesha jioni. Nilikuwa nimefunga ofisi nikaenda mjini. Baada ya kwenda mjini nimerudi jioni, tumefungua tulikuwa na mama, tumeongozana naye. Tumefungua ofisi nikaingia, tumekaa pale, tukawa tumeagiza uji tumekunywa. Baadaye akaingia chura, nilimuona wakati anaingia mlangoni. Mimi nikajua ni chura wa kawaida tu, maana ni mvua mvua tu zimenyesha. Yule chura akawa ameingia. Baadaye umeme ulikuwa umekatika, baadaye umeme ukawaka. Akawa amejipenyeza akajificha nyuma ya sehemu ambayo huwa naweka shela zangu, huwa nazitundika sehemu yake. Niko pale, wakawa wamekuja na watu wengine wengi wengi, tukawa tumekaa mle tunapiga story. Baadaye akaja mume wangu naye alikuwa anatokea kwao, akaja na box ilikuwa lina kuku ndani yake akaliweka. Baadaye tukashangaa tunasikia sauti za ajabu ajabu kama chura, lakini mara paka, yani hatuelewi, sauti karibia nne zinasikika mle ndani. Baadaye wakaniuliza ni nini hicho, mbona ofisini kwako kuna maajabu hivi, wewe una nini? Nikamwambia kuna chura aliingia humu, ni chura tu, machura kwani kwenye majaruba humu hamsikiagi analiaje? Ni chura tu. Basi tumeondoka tukatawanyika, tukafunga ofisi. Kesho yake asubuhi nimekuja nikaingia kama kawaida nikafanya usafi, sikumuona yule chura, kumbe alikuwa bado yuko kule ndani. Akawa amekuja dada mmoja mjamzito anaitwa Mama Zamda na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Rehema. Baadaye kidogo akaja na mama, tukawa tumepika wanne mle ndani. Kidogo nikamwona yule chura anaanza kuzunguka zile kona za ofisi. Sema huyu chura alikuwa hajatoka tu, kumbe bado yupo. Mama akasemaje, machura mengine haya pengine hata ni la kutumwa. Nikamwambia hamna, hili chura la kawaida tusimeingia toka jana. Mama akasema kidogo yule dada mwenye mimba akawa amemuona yule chura, alishtuka, alipanda kwenye kochi akalazimisha kupanda kule ambapo tunaigamia. Ananiambia Majose, huyu sio chura wa kawaida, chura gani ana sura ya paka? Yule mwalimu alikuwa anakula chips, akamwangalia kidogo yule chura, naye akashtuka akarusha chips yake huko, sio chura wa kawaida huyu. Mimi nikasemaje, wewe ninaogopa tu na nyewe, wewe ni chura tu. Nilipofika mlangoni nikasema lakini kama ni chura tu, kama atakuwa na mambo yake, humu atapambana na moto wa Zumaridi. Nilipoongea hivyo yule chura alikosa nguvu. Akaanza kuhangaika, anahangaika, anatafuta pa kwenda. Mama akaniambia, umeona sasa kazi yako? Ulikuwa unasema sio chura wa kawaida huyu. Ulikuwa unasema wa kawaida. Mbona anaanza kuhangaika hivi? Kugeuka, nikasema hivi kumbe ni kweli. Nikarudi. Nilinama tu kwa yule chura nikamwambia, kama wewe ni chura kweli, unayeruka, umeumbwa na Mungu aliyetuumba sisi, unarukaruka ovyo, basi uende zako. Lakini kama umetumwa, wewe ni kipande, umekuja na mambo yako, nakwambia hivi, kwa jina la Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, unakauka sasa hivi. Nilivyosema hivi, yule chura aligeuka tumbo juu, alianza kuhangaika. Chura anajitutumua kabisa hivi, tumbo linajaa mpaka mimi mwenyewe nikaanza kuogopa tena, nikasogea pembeni, maana anayatoa kabisa macho. Baadaye nikasema huyu simwachi huyu, nikasema kwa jina la Mfalme Zumaridi na kukausha sasa hivi, kauka. Namalizia tu kuongea hivyo, chura alitulia. Nikamtoa nikamtupa barabarani. Ninamshukuru Zumaridi, nimemuona kweli Zumaridi.
Simameni kabisa watumishi wa Baba. Mungu ametuletea ukombozi. Ameleta ukombozi Mwanza, Tanzania, kuiokoa dunia. Huu ukombozi ambao leo tunauona haukomoi Mwanza. Mungu ameleta ikomboe dunia. Dunia yote ikombolewe, maana imejaa matatizo kama haya tunayoyaona. Sema amina kanisa zima. Imejaa matatizo dunia, imejaa misukosuko, imejaa magonjwa ya kishetani, imejaa
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 na nusu jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.